Leo nataka kuongea juu ya kiti cha enzi, siwezi kueleza yote. Nataka tu ujue kwamba hauko msalabani. Msalaba, it was just a process. You was passing through. Haleluya. Msalabani palikuwa ni mahali pa kutua mizigo, lakini tulikufa na Bwana Yesu. Bwana Yesu ili tumshambulie shetani, tumpindua shetani. Ndio maana nisema ufufuo manake mapinduzi. Haleluya. Tukampindua shetani, sisi tukaenda kukaa pamoja na Yesu Kristo kwenye kiti cha enzi. Mungu angependa wanadamu watakatifu wake wavuliwe mentality, fahamu, mitazamo ya kujiona wewe uko chini. Haleluya. Ya kujiona wewe uko duniani, ya kujilinganisha na jirani yako, hata angekuwa na cheo namna gani. Kuna mdada mmoja kwa ananiambia, mtumishi, naomba uniombee, yani kwa kweli nasikia upako wa kuolewa na waziri, kuolewa na mtu mbunge aliye karibu na serikali. Kasema, mbona naomba vitu vidogo sana hivyo? Haleluya. Mbona naomba vitu vidogo sana hivyo? Haleluya. Waziri ni cheo cha miaka 5, na huenda simaliza hata miaka 5, anaweza kapigwa ndani ya mwaka mmoja, miezi 3, akawa terminated uwaziri wake. Haleluya. Kwenye ubunge miaka 5 anaweza kapita ama asipite. Hivyo ni vyeo vidogo sana. Haleluya. Sema nataka kuolewa na mtumishi mkubwa ambaye Mungu amemuinua, anayetumikia kusudi la Mungu. Haleluya. Anayelijua kusudi la Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu si tu wa madhabahuni, bali ni mtu anayemuelewa Yesu Kristo, ana roho ya ufunuo ya kumjua Mungu ametenda nini kwa ajili yake. Maisha ya mtu huyo sio maisha ya kawaida. Haleluya. Sema nataka kuona na mtu anayemuelewa Mungu. Haleluya. Anayelielewa kusudi la Mungu. Ukilielewa kusudi la Mungu, hata kama sio waziri, utakuwa sio mtu wa kawaida. Lazima upande viwango, maana cheo ambacho Bwana amekupa ni cha juu sana, ila wanadamu duniani bado hawajafunuliwa siri hiyo. Haleluya. Bado wanajua ni watu wa chini, bado wanajilinganisha na wachawi. Niliwaambia juzi, wachawi ni watoto wadogo sana. Haleluya. Haleluya. Bwana ameniambia siku ya leo ni siku ya kurejeshwa mavazi. Kuna mavazi yameibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Tena Mungu amenipa kibali cha kuyaokota mavazi hayo. Amenionyesha yalipo, niwarudishie wenye nayo katika jina la Yesu Kristo. Urejeshewe vazi lako, urejeshewe ufalme, urejeshewe utawala, urejeshewe heshima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moja ya vitu ambavyo Bwana Yesu alivifanya bila mfalme yule Pilato kujua, alichukua vazi kinamna. Mavazi yetu yanarejea kinamna. Haleluya. Pilato mwenyewe akachukua vazi lake akamvika Yesu. Mfalme, mfalme, akamvika vazi la kifalme bila kujua anathibitisha. Majini yatakuthibitisha, mizimu itakuthibitisha. Watasema huyu tumeshindwa naye kama wanadhihaki vile, lakini ndio unapanda hivyo. Haleluya. Kwamba tumeshindwa na wewe mfalme huyu, basi mwache aende na ufalme wake. Ndio unachukua hivyo, sema ndio unachukua hivyo ufalme, ndio unachukua hivyo utawala. Haleluya, haleluya. Vazi lako lirejee mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Utawala urejee tena juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heshima irejee juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nguvu zikurejee tena. Haleluya. Lakini Mungu ameniambia badala ya watoto wetu kuwa watawala juu ya uso wa nchi, shetani anawafanya kuwa mashoga wengine. Kama Bwana amesema, wanarejea tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siongei maneno yangu, naongea kile ambacho Bwana ananionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Biblia inasema watoto wetu watamiliki malango ya adui zao. Haleluya. Watoto wetu watayamiliki malango ya adui zao. Lakini shetani anawavua heshima, wanajidhahirisha kama nilivyosema juzi, wataka waolewe na wamama wenye hela, wanajidhahirisha. Mungu ametubariki, amembariki mwanamke na mwanaume. Haleluya. Nitaongea hiyo baadaye. Haleluya. Ukishindwa kuelewa eneo hili, Mungu akubariki dada.